Unashindwa kutoa sauti wakati unahitaji msaada. Kwenye ndoto unakuta mtu amelala, anaona yupo katikati ya vita, anaona ameshikwa, pengine amefungwa mikono na miguu, au pengine anaona maadui wanamkimbiza, anajitahidi sana kutoa sauti, sauti haitoki, sauti haitoki kabisa. Anatoa sauti, anaita, sauti haitoki. Au mwingine unakuta amelala, alafu kuna majinamizi yamekuja, yameingia humo ndani, yanaminya, lakini kila akijitahidi kuita, akijitahidi kutoa sauti, anakuta kwamba hakuna msaada wowote unaotokea, hakuna msaada wowote unaokuja, na pengine sauti inakuwa imekauka kabisa, na unajiuliza kwamba ndoto ya namna hii inakuwa imebeba taarifa gani, au ndoto ya namna hii inakuwa imebeba ujumbe gani katika maisha yangu? Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiona au unapoletewa, sasa tafsiri yake ni kwamba kuna maeneo katika maisha yako tunasema kwamba unahitaji kusimama kiroho vizuri na Mungu ili yale maeneo ambayo adui anataka ayanyamazishe au alete mabaya au maafa ya aweze kushindwa, huo mpango mbaya huo adui aliyouandaa uweze kushindwa, na ili Mungu aweze kuleta ile neema ya baraka na ushindi katika maisha yako. Manake hapo pia ukiona unapambana kiroho, unaona unaita watu waje kukusaidia, alafu sauti yako haitoki, hiyo pia inaweza ikawa tafsiri kwamba msaada wako wa kiroho uko mbali sana, msaada wako wa kusaidiwa au wa kiroho, manake unajua kwamba msaada wako wa kiroho wewe uko mbali.